Atukuzwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Karibu sana mtazamaji wa ZumaridiNews TV katika YouTube channel yetu. Kama kawaida, huwa tunakutana hapa kuweza kuhabarishana mambo mawili matatu yanayohusiana na imani yetu ya Mfalme Zumaridi. Mimi ni Abigail Joseph, siko peke yangu, niko naye Pastor Kefa. Karibu sana.
Asante mtangazaji. Jambo la kwanza nijitambulishe kwa majina yangu, naitwa Pastor Kefa Barnabas Peter. Mimi ni mwana wa Zumaridi. Asante mtangazaji.
Mtazamaji, mara zote ukiniona hapa nikiwa nimeketi na mchungaji Kefa, huwa tunakuja na kipindi matata kabisa kinachojulikana kama Neema ya Mfalme Zumaridi imefunuliwa kwa watu wote. Na hapa kikubwa huwa unapewa ufunuo wa mambo mbalimbali ambayo umekuwa ukiyaishi, ukiyatamka, ukiyasema, lakini pasi kujua asili ama maana halisi ya maneno hayo. Na siku ya leo tunakwenda kuangalia maneno matatu: karama, kipaji na kipawa. Pasta, maneno haya ni kitu kimoja ama ni tofauti? Na kama ni tofauti, utupe tofauti yake tuipate kuifahamu. Karibu sana.
Asante sana mtangazaji Abigail Joseph. Jambo la kwanza nichukue nafasi kwanza kumshukuru babangu Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu wangu chini ya mbingu, kwa neema ya pekee kabisa aliyoweza kunitunuku siku ya leo tena kukutana na mtangazaji katika studio ya ZumaridiNews TV kwa ajili ya kuendelea na ratiba ya kipindi chetu cha Neema ya Zumaridi imefunuliwa kwa watu wote. Moja kwa moja niingie kwenye mada kuelezea mafungu matatu, vipengele vitatu: kipawa, karama na kipaji. Je, ni jambo moja au ni kitu kimoja? Mimi ninavyoelewa kwamba karama na kipaji na kipawa ni vitu tofauti. Karama sio kipaji, wala kipawa sio karama, wala karama sio kipaji. Ni vitu tofauti. Kipawa na maana ni tofauti na karama, na karama ni tofauti na kipawa, na karama ni tofauti na kipaji. Kipaji na maana ni tofauti na karama, kwa sababu kuna mtu ana kipaji cha kuongea lakini hana karama. Ana kipaji cha kuigiza. Ndio maana kule mataifani watu na maana wana vipaji vya kuigiza. Ana kipaji cha kuongea, na maana akianza kuongea kila mtu ananyamaza kimya, na hakuna mtu akupinga na kipaji. Kwa hiyo hiyo sio karama. Kuna mtu mwingine ana kipaji cha kutengeneza kitu, japokuwa na chenyewe na maana ameumbiwa, ni asili yake ambayo ameumbiwa na Mungu. Ndio maana kule duniani kuna watu wana vipaji vya kucheza, kuigiza, aidha kuchora. Ndio maana sasa ukisema kwamba kipaji na chenyewe ni karama, na maana wote wachoraji wote wanaochora wote nazo ni karama? Hapana. Kipaji ni kipaji na karama ni karama, na kipawa na maana ni kipawa, ila kipawa kinafanya kazi ndani ya karama, na maana kipaji kinafanya kazi nje ya karama.
Ya karama, kipawa. Sasa hebu kwanza tujue karama ni nini, ndio tuweze kuona kwamba ni kwa nini karama inamtenga kipaji alafu inambeba kipawa, inafanya kazi na kipawa. Karama ni nini?
Kwa sababu karama ni huduma inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hapa ni tupambanue, kuna vitu viwili.
Ndio.
Kuna mtu na maana anaweza akateuliwa na Mwenyezi Mungu kutoka tumboni. Mfano kama mbeba agano anaandaliwa kutoka na maana mbinguni, na maana roho inashuka na kila kitu ina ufalme. Maana ile ndio imebeba kila kitu, ndio inaweza ikaja sasa kuzaa waumini hapa duniani.
ambaye ni mbeba maono, ila na yeye ndani yake amebeba ufalme na ndani yake na maana amebeba karama ambayo atakuja kuzigawa kwa nini? Kwa watumishi. Na maana karama ni huduma inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa tunapokuja sasa hapa sisi duniani sasa, mtu anapoingia kanisani, jambo la kwanza anakuwa na karama. Anakuwa na mambo tu ya kidunia, pengine anaweza akawa ni mchoraji, anaweza akawa ni mwigizaji, ana kipaji tu kingine, lakini ile karama ya Mungu hana. Kwa hiyo anapokuja hapa duniani anatakaswa na mafundisho. Na maana kupitia kufundishwa, na maana inazaliwa ndani yake huduma ambayo ni karama sasa ndani mwake inazaliwa. Mfano karama utofauti na kipaji. Ndio maana kipaji hakiwezi kuponya mtu, lakini ana uwezo wa kuchora, lakini ukimletea mgonjwa aweza akafanyaje? Akamuombea na akapona.
Kwa hiyo karama ni ile huduma anayotoa mtumishi wa Mungu.
Ndio maana nasema sasa karama ni tofauti na nini? Na kipaji. Kipaji unaweza ukachora, lakini ukiletewa mgonjwa huwezi ukamponya.
Kwa hiyo sasa karama hapa ni nini? Ni ule uponyaji ama ni kitu gani?
Ni ile huduma iliyobeba neema ya uponyaji. Aweza kutoa kwa mtumishi mwenye neema ya Mungu ikawa ndani mwako, au kaikuta kwa mtumishi mwenye Mungu ndani. Ina uwezo wa kuponya, ina uwezo wa kutabiri, ina uwezo wa kutenda muujiza, ina uwezo wa kufanyeje, na maana wa kuona.
Hiyo ndio karama. Okay. Sawa, asante sana Pastor Kefa. Mtazamaji, nadhani kidogo umeanza kupata mwanga tofauti ya kipaji na karama, kwamba kipaji, mchoraji yule anayechora kule mataifani, kuna mtu ana kipaji akikuona Pastor Kefa hivyo hivyo ulivyo, anakuchora mwanzo mpaka mwisho, hicho ni kipaji.
Sio karama.
Sio karama. Lakini karama tumeambiwa ni huduma ambayo ipo ndani ya mtumishi wa Mungu
Ambao pengine hana uwezo wa kuchora, lakini ukimletea mtu mwenye magonjwa akitamka tu magonjwa anafanyaje?
yanapotea. Kwa hiyo hapa karama ni ule unabii. Kwa hiyo hao manabii tunasikia kuna manabii, kuna wachungaji, kuna wahubiri, sijui hizo ndio karama. Aha. Na karama hizi zinapatikana vipi sasa? Utamtambuaje mtu mwenye karama?
Hizi karama zinapatikana kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Na utamtambuaje sasa huyu kweli? Kwa sababu huku duniani wachungaji ni wengi, manabii ni wengi. Sasa utamtambuaje sasa mtu mwenye karama? Au anatambulika vipi?
Na maana mtu mwenye karama, jambo mwenye karama ya Mungu, kuna karama pengine na maana inatumika mkono wa kushoto, lakini mwenye karama ya Mungu utamtambua kwa kila anachokifanya, matendo anayoyafanya na maisha anayoyaishi. Yaani unapambanua kabisa kwamba huyu ana huduma ya Mungu. Matendo anayofanya na uwezo wa kuponya na uwezo wa kutabiri, lakini na maisha yake yanaendana na kile anachokifanya cha kimungu. Lakini endapo anajiita ni nabii, ana uwezo aweza wa kutenda muujiza, lakini maisha yake anayoyaishi na maana hayako sahihi na Mungu, hiyo sio karama ya Mungu, labda pengine ni nguvu inayotoka katika mkono mwingine.
Okay.
Ni ili upate karama ya Mungu lazima ukutane na Mungu, aweze ukutane na mtumishi mwenye Mungu ndani yake, maana karama zinatoka kwa Mungu.
Hivyo basi kumbe unaweza ukazaliwa huko ukiwa mataifani ukawa unafanya shughuli zingine zozote. Let's say unaweza ukawa daktari. Alafu baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu wa kweli, si ndivyo? Ikazaliwa karama ndani yako.
Kupitia kufundishwa, kupitia mahubiri unapokea, kwa sababu lile neno ni Mungu. Kuna maana Mungu anaenda na maana ndani ya kuzalisha na maana huduma ndani ambayo ni karama.
Sawa sawa. Na kwa muonekano wa nje unaweza ukamtambulisha mtu kwamba huyu anaweza kuwa na utumishi ndani yake kwa muonekano tu.
Na maana jambo la kwanza, mtumishi wa Mungu anatambulika kwa maisha, matendo anayoyaishi. Unamtambua. Ndio maana hata Yesu alimuuliza wanafunzi wake kwamba mtu aliyeokoka utamtambuaje? Yesu akasema hivi, kwa kumtazama tu hivi, na maana uwezo ukaelewa, na maana utatambua kwa matendo au maisha anayoyaonyesha. Lakini sehemu ya pili, mtumishi mwenye neema ya Mungu utamtambua kama anakuwa na uwezo wa kufanya, na maana aiza matendo, aiza kuwaponya watu, Aidha kutabiri ya watu. Hapo ndipo na maana ni matendo yanayomtambulisha, lakini akiambatana na maisha yake yeye mwenyewe.
Sasa pengine sasa tusiende mbali sana. Kwa upande wako wewe mchungaji, huu uchungaji wako uliupata vipi? Ulizaliwa nao? Ulizaliwa ukiwa mchungaji ama ilikuwaje? Hebu tupe kidogo historia ya uchungaji wako.
Mimi jambo la kwanza nimezaliwa sikutambua kama mimi nitakuja kuwa mchungaji. Lakini nilipokuwa sasa naendelea kukua, ilinipelekea na maana mimi nikatamani sana kwamba na maana niweze kuwa mhubiri kama alivyokuwa anahubiri Bwana Yesu.
Ndani yako tuko na
Nikawa natamani kabisa. Na nikiwa sasa na yani nikajijengele misingi ya kuwa napenda sana kusoma maandiko. Na niwe na uwezo wa kuzungumza kama alivyoona kwa anazungumza na ni Yesu. Lakini kwa sikuweza. Nilijaribu kupita kwa wachungaji wengi sana. EGT nimepita kule kwenye imani ya Moses Kulola. Ili niangalau nipate ile picha kama nilivyokuwa naisoma kwenye Biblia. Lakini sikuweza kuipata. Na maana nikaja nikakutana sasa na neema hii chini ya Zumaridi. Na maana nilipokutana na kile ambacho nilikuwa nakihitaji, nikakaa pale kumsikiliza Zumaridi, akaanza kunifundisha. Na maana kupitia kunifundisha Mfalme Zumaridi, ndipo sasa ikazaliwa karama ya uchungaji ndani mwangu. Karama nimeipatia chini ya imani ya Zumaridi.
Lakini kabla hapo ulikuwa huwezi kuhubiri, ulikuwa huwezi kufundisha, huwezi kufanya chochote ingawa.
Nilikuwa siwezi, ila nilikuwa natamani.
Kwa hiyo unaweza ukawa unaendelea, ukawa nje hauwezi kuhubiri, lakini baada ile karama kuzaliwa ndani yako unaweza kuhubiri. Labda utufafanulie vizuri hapa Pastor, kwamba inakuwaje, yani nini ambacho kinafanyika, connection gani inafanyika hapa kwamba nje ulikuwa uwezi, lakini baada ya ile karama kupandwa ndani yako, na inapandwaje, kama mbegu au inapandwa vipi? Hebu tufafanulie.
Maana karama inapandwa kupitia neno. Unapohubiriwa, na maana lile neno ni Mungu linaenda kukaa ndani ya roho yako. Na maana inaenda kuzaa karama ile neno. Na maana kama ndani mwako na maana imezaliwa karama ya kuhubiri ama ya kuona, aidha ya kutabiri, aidha ya utume, aidha ya ualimu, aidha ya uchungaji, aidha ya uinjilisti, ina maana tayari ndani mwako ina maana utakuwa na maana utakuwa na maana na kiu ndani yako na uamsho, na maana kufanya kila ambacho kimo ndani mwako. Na maana kama kuhubiri, na maana ndani mwako utaamka uamsho wa kutaka na maana kuzungumza ama kunena habari njema za ufalme wa mbinguni. Lakini pia kama ndani mwako umezaliwa na maana unabii, tayari utaanza kufunuliwa, utaanza kuwa unaona matukio, aidha matukio mabaya, aidha matukio mema
ambayo hukuwahi kuyaona,
ambayo hujawahi kuyaona ukiwa nje na imani. Tunatolea mifano. Tutolee mfano kwa watumishi wengi, asilimia kuanzia hata Adam mpaka kuja kwa mitume wa Yesu. Na maana hakuna mtu aliyefanya na maana kitu ambacho kimeandikwa ndani ya Biblia akiwa nje na mkono wa Mungu. Lakini kabla hawajatokewa walikuwa na maisha yao
mengine tofauti.
Pengine wengine walikuwa ni wavuvi, mfano kama mitume wa Yesu madaktari, wakina Luka walikuwa ni madaktari, wakina Petro walikuwa ni wavuvi. Unaona, wakina Zakayo walikuwa ni watoza ushuru kama maandiko jinsi yalivyoandikwa. Unaona, na maana walifanya mambo ambao na maana ni ya maisha ya kibinadamu, lakini walipotokewa na Mungu tayari wakafundishwa, tayari ndani yao ikazaliwa karama. Tunaona kwamba na maana walichokifanya ni tofauti na kile ambacho walichokuwa nakifanya kabla hawajaokoka. Na maana pale unazilisha sasa kwamba ile neema ya Mungu ilipowazukia kupitia mafundisho ya Bwana Yesu mitume wake, tayari wakawa na uwezo wa kufanya miujiza za uponyaji kama mitume waliponya kwa leso, waliponya kwa vivuli. Lakini kabla hawajaokolewa, hawajakutana na Bwana Yesu ambaye akawafundisha neno la Mungu likatengeneza na maana karama ndani mwao, Hatujasoma rekodi ya mitume kwamba walishagawahi kumponya mtu kwa vivuli ama kwa kutumia leso. Kwa sababu na maana ile karama ya kuponya mtu walikuwa hawana, walikuwa na maisha yao tu ya kibinadamu. Na maana kuishi haimaanishi kwamba utaishi ukiwa na karama. Unaweza ukaishi lakini karama hauna. Unaweza ukaishi na maana ukakirimiwa neema ya kuipokea karama ya Mungu. Sasa walipokuja kukutana na Bwana Yesu wakawa wanaishi lakini wakatunikiwa kuwa na nini? Na karama ya Mungu. Tunaona sasa karama, kazi ya karama ilitenda miujiza, iliponya, ilihubiria watu. Lakini kabla hawajawa na karama, hatujasoma historia ya mitume kama walifanya jambo gani la miujiza mbele za Mungu.
Amina Pasta. Sasa ukisoma kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 10 mpaka wa 11, hapa tunaona kuwa wengine walipewa kuwa mitume, wainjilisti, wachungaji, walimu na manabii. Hizo ndizo karama, si ndivyo? Sasa katika karama hizi kuna tofauti gani? Unaweza ukazitofautisha kwamba huyu ni mtume, huyu ni mwinjilisti, huyu ni mchungaji, na wote wanafanya huduma ya Mungu. Tofauti ni zipi? Na je, mtu mmoja anaweza akatunukiwa au anaweza akawa na karama zote hizi kwa pamoja?
Mtu anaweza akawa nazo nani karama zote, lakini kuna mtu mwingine anaweza akawa na karama moja, mtu mwingine anaweza akawa na karama mbili. Ndio maana kuna mtu mwingine anaweza akawa na karama moja moja, ili sasa hizi zote kwa pamoja zikishirikiana zinatengeneza kitu kimoja. Mfano utofauti wake, na maana mchungaji anachunga watu na maana kwa ajili ya kuwakusanya, anafundisha, anahubiri watu kwa kuwakusanya. Ndio maana mchungaji, na maana huduma yake ni ya kukusanya. Kukusanya, hata kama mtu alikuwa amevurugikiwa ufahamu, anamkusanya ili atulie.
Yeah.
Karama ya uchungaji, utofauti wake yenyewe ni kukusanya. Lakini karama ya ualimu, na maana yenyewe ni kumfundisha mtu aelewe. Na maana karama ya uinjilisti ni kukemea. Na maana sasa karama ya uinjilisti na utume, na maana vinashabiana. Ndio maana utume na maana ni sawa sawa, usipokaa makini unaweza ukadhani kwamba ni mwinjilisti, na maana ni za kukemea, za kukemea mabaya. Lakini na penyewe na umebeba huduma, unatumwa, unaenda, na maana aweza kuonya eneo, aweza kumuonya mtu. Na maana ya utume na uinjilisti na maana vinashabiana,
Ndio.
japokuwa kama na maana ni karama tofauti tofauti. Na maana utume, na maana unaweza, na maana ukawa na roho, neema ya kushukiwa na roho ndani, sasa akatoa maonyo, sasa ukapewa ujumbe, na maana ukawa maonyo
Roho wa
roho wa Mungu akashuka ndani, maana mtume akashukiwa na roho, na maana akatoa maonyo makali kwa wanadamu. Na maana wa utume unashabiana na uinjilisti, na maana ni karama ambazo za kufanyaje, za kukemea. Na pia na maana utume umegawanyika tena kipengele kingine cha kama kubeba ujumbe, aidha kama amepewa ujumbe kama kutabiri kitu. Aidha anaweza akashuka roho ndani mwako, na maana akajizilisha akatabiri kitu. Aidha unaweza tu na maana ukapewa tu neema tu kwamba ya kutabiri kitu, lakini roho hajajizilisha sana ndani na yenyewe. Na maana hiyo, na maana ni sehemu ya nini? Ya utume. Lakini tukija sehemu ya unabii, unabii nina maana ni kuona. Aidha unaweza ukaona umelala, aidha unaweza ukaona na maana ukiwa hujalala.
Kuona nini pengine
Unaweza ukaona, aidha ukaona malaika, aidha ukaona shetani, aidha ukaona wachawi, aidha ukaona majini.
kwenye maono?
Umelala unaweza ukafunuliwa ukaona. Aidha hujalala kabisa hivi live ukafunuliwa kabisa.
Sasa iwe ni nabii ukakutana na mimi hapo ukanisoma kabisa ukajua huyu ni fulani ana
Ukafunuliwa. Aidha tatizo mbele yake kuna tatizo hili, ukafunuliwa.
Okay. Ukishakuwa na karama hizi ambazo unakuwa zimepandwa ndani yako kupitia neno, kuna haja sasa ya kwenda pengine kusoma zaidi labda katika vyuo.
Karama za Mungu hazisomewi. Hiyo ni automatic kutoka mbinguni. Huwezi ukaisomea karama ya Mungu. Mungu anawapa Wale anaopendezwa nao kuwaita wawe watumishi wake. Ingelikuwa kwamba karama inasomewa, mfano mmoja, Gamalieli alikuwa na chuo cha Biblia ambaye tunasoma kisa cha mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza na kuendelea utakuta kisa cha Sauli kabla hajawa mtume. Na pia ukisoma Matendo 22 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea utakuta na maana kisa cha Sauli kabla hajawa mtume Paulo. Lakini kisa hicho anajielezea kwamba alikuwa na maana katika mji wa Kilikia, maeneo ya Tarso, chini ya Gamalieli, mkufunzi Gamalieli, akafundishwa Torati kiusahihi na makuhani wa Kifarisayo wakamwamini kwamba kuwa huyu amefuzwa ama amekubuu, ameivwa, wakawa wanamtumia kwenda kuyafunga makanisa, kuyazuru makanisa. Lakini yeye kusoma kwake alizani kwamba na maana na karama ya Mungu, maana kumbe na maana alikuwa karama ya Mungu hajaipata. Na ndio maana sasa alikuja akakutana na nani? Na Bwana Yesu akamuonya, akamwambia kwamba Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Akauliza, huyu ni nani Bwana? Akasema kwamba mimi Bwana Yesu naniuzi. Akaambiwa sasa kwamba naomba uamke uende mjini ukaambia pasao kuyatenda. Kwa hiyo na maana karama Paulo ameipokelea chini ya kina Kefa mitume wa Yesu ambao walikuwa tayari wana karama ndani, wameshukiwa na Roho, ndio akaenda kumfundisha. Naye tayari kwa sababu amefundishwa na watu wenye karama, tayari karama ikajimega kutoka kwa mitume ikaingia ndani yake ikazaliwa, kwa sababu tayari walikuwa na ufalme ndani. Kwa karama huwezi ukaisomea. Kuna mtu mwingine Nikodemo, kuna mtu mwingine alikuwa ni Zakayo. Wale walikuwa wamesomea na maana kumtumikia Mungu kupitia vyuo vya Biblia, lakini walikuwa hawana karama. Karama huwezi ukaisomea. Karama ni kitu ambacho ni asili kabisa, kinatoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu.
Asante sana Pastor. Sasa tukiangalia sasa katika dunia tunayoishi hivi sasa, kuna vyuo vya Biblia na wachungaji kama sio wote, wengi wao wamepita huko, na makanisani wao kunakuwa na tuseme ni kama huduma ya kuchangia vijana kwenda kusoma uchungaji. Sasa tofauti ya huyu mchungaji aliyesomea na tofauti ya mchungaji ambaye amepata, yani yeye anapewa kutoka kwa Mungu kwa sababu amepokea karama kutoka kwa Mungu direct. Tofauti yao nini katika utendaji wa kazi ya Mungu?
Kuna tofauti kubwa sana. Nimetolea mfano wa Paulo. Paulo aliongoza kazi kwa kuangalia kazi ya wakina Musa. Na maana mtu ambaye tunamtambua kabisa, hata mimi sasa hivi hapa namtambua, hata kama aje nani, namtambua kwamba huyu ndani yake ana karama ya Mungu. Hawezi akafanya kazi bila ya Bible, mpaka aangalie. Kama hajaangalia hawezi. Lakini mtu mwenye karama, hata Biblia ungeichoma moto. Anayefanya kazi ni huduma iliyomo ndani mwake. Na mtu mwenye karama anakuwa na roho wa Mungu aliyempandia karama, ndio anayetenda kazi ndani yake. Mtu ambaye ana karama anaongozwa na maandiko, maandiko yanakuwa ndio Roho Mtakatifu, na utofauti wake. Na mtu ambaye hana karama ya Mungu hawezi akamponya mtu. Atamuibia tu sadaka yake kupitia vitabu kwamba toa sadaka, kama kipindi kile wakina fulani toa sadaka, lakini atapokea sadaka kutoka kwa mwanadamu, mwanadamu atamwacha na magonjwa yake. Mfano kama sasa hivi watu wanahama kutoka sehemu tofauti tofauti. Je, wakitafuta nini? Wakitafuta wachungaji, wakitafuta mashehe, wakitafuta walimu, wakitafuta na maana maaskofu. Hapana, ingelikuwa anatafuta maaskofu, hata kule ametoka amemwacha askofu, ametoka amemwacha mchungaji, anatafuta nini? Na maana huduma yenye uponyaji. Na maana yule mchungaji anakuwa na maana ameenda kusomea, hana karama ya kumsaidia mtu, na ndio maana watu wanahama, wanatafuta huku na huku.
Tuseme anatafuta majibu ya maswali yake. Ametafuta kazi miaka nenda rudi, kasugua mpaka kiatu kimenani, huwa kina tabia ya kunani upande. Basi sawa.
Wanazunguka watu wanatafuta nini? Uponyaji. Uponyaji uko ndani ya karama za Mungu. Kwa mtu aliyeenda kusoma hana karama, amekalili tu maandiko, na ndio maana anaongozwa na maandiko. Bila ya maandiko hawezi akafanya jambo lolote, na ndio maana hata kumtabiria mtu hawezi, anaangalia mpaka maandiko. Kwa maana utofauti wake ndio huu.
Sasa Pastor, mbona kwenye huko kwenye ma TV tunaona watu wanatoa shuhuda?
Ni waongo. Sasa ukitaka kutambua kwamba zile shuhuda ni za uongo, na maana hatujawahi kuona kwamba mtu amekuja ana tatizo akarekodiwa kwanza kabla hajafanyiwa huduma. Tunaona tu kwamba ana magongo yake hapo, hatutambui ametokea wapi, amekaa tu kwenye kiti na ananyanyuka anasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na maana miujiza ya kweli mpaka mtu umrekodi kwanza alivyokuja, mwanzo wake, huduma, hatua ya huduma mpaka uponyaji wake. Ile ni miujiza ya michongo.
Sasa Pastor, umeongelea swala la unabii kuona. Unasema mpaka uwe na karama ya Mungu. Na wakati kuna waganga, ukienda kwa mganga inasemekana anakusoma kila kitu. Vipi kuhusiana na hao wachungaji? Wapo pia manabii wa aina hiyo. Unaweza kututofautishia pia hii?
Na maana kuna pepo wa utambuzi ambaye mfano mzimu ni roho iliyoasi kutoka mbinguni, ambao sio roho wa Mungu, ni roho ya shetani, hana uwezo wa kuona. Ndio maana shetani ana uwezo wa kukutega jambo aidha litakalo kuja kutokea wiki, aidha mwezi, aidha mwaka, kwa sababu anao uwezo wa kuona. Lakini je, anaona katika upande upi?
Ndio, hapo nilipokuwa napataka.
Anaona katika upande wa mkono wa kushoto. Sio karama ya Mungu hiyo.
Na kutibu sasa, kama anaona si hata kutibu anaweza kutibu. Hebu tuwekee sawa hapa, kwa sababu moja kati ya changamoto kubwa ambayo ipo hata katika mitandao ya kijamii, mtu anakuambia ja, mbona hii nini miujiza hii tumeizoea, mbona uponyaji tumeuzoea, kama ni unabii mbona hata kwa waganga upo.
Hivi hivi anayetega ana uwezo wa kutegua.
Okay.
Anayetega bomu ana uwezo wa kufanyaje?
Kulitegua
Uwezo ukajua kutega alafu ukashindwa kulitegua. Kwa shetani anachokifanya, ana uwezo wa kurusha majini
kwako
kwako, halafu na ukienda anao uwezo hata wa kuyaamuru yakanyamaza kimya, aweza kuyatoa. Anachokifanya shetani, ana uwezo na maana wa kukurushia magonjwa za mapepo. Sameyatuma yeye, ukienda kula na uwezo wa kuyatisha, lakini anayatisha ili kukuzuga, ili kukupoteza kwa baadaye, na maana uamini kule kwa baadaye ukajute na kulia. Anao uwezo shetani wa kutengeneza kitu na maana cha kukudanganya, cha kukulagai wewe,
danganya toto sasa.
ili uamini kule ukapotee. So na yeye anatenda kazi kwa so na maana kabla hajaasi alikuwa upande wa Mungu. Kwa hiyo anaelewa njia ya kutengeneza ili kumnasa mwanadamu ili na yeye aweze kufanyaje, kumwamini na kumtukuza. Lakini na maana kazi yake na maana haina faida. Ana uwezo wa kufanya akakurushia kitu na ana uwezo wa kukituliza. Lakini hata kama akikutuliza, anakituliza ukiwa kushoto, na maana hatima yake sasa lazima utaenda kutokezea mkono wa kushoto, kwa sababu umemfuata roho ambaye aliye na maana kinzana na matakwa ya Mungu kwenye ufalme.
Asante sana Pastor. Sasa kuna neno ambalo hatujaligusia kabisa, kipawa. Na awali ulisema kabisa kwamba kipawa kinafanya kazi pamoja na karama. Labda pia utugusie hili.
Kipawa ni nguvu inayofanya kazi ndani ya karama.
Kivipi?
Kama unaweza ukawa nabii lakini ukawa hauna kipawa cha kutoa yale uliyoyaona. Unaweza ukawa mchungaji ukawa hauna nguvu ya kutoa malazi ndani ya watu, na maana kipawa ni nguvu. Ndio maana kuna mtu mwingine amekirimiwa kutenda muujiza, yaani ana kipawa ambao ni nguvu ndani yake ya kutamka jambo linakuwa ni nguvu inayofanya kazi ndani ya karama. Sasa unaweza ukawa na karama hiyo, ndio maana natakiwa kwamba Karama lazima iambatane na kipawa cha Mungu ambaye ni nguvu ambayo ya kuwezesha yale unaoyaona ndani ya watu unaowachunga, na maana una uwezo wa kuyaondoa. Na ndio maana sasa watu wanaoigiza uchungaji na kuwa hana kipawa cha kufanya jambo lote kwa mtu, inabidi ashuke kuzimu akakope nguvu kwa shetani ili awe na uwezo wa kufanya jambo linaonekana. Kwa kipawa ni nguvu inayofanya kazi ndani ya karama, ndio yenye uwezo wa kuponya, ndio yenye uwezo na maana wa kutenda miujiza na ishara.
Sasa inakuwaje mtu mwenye karama akakosa kipawa? Ama kuna jambo anakuwa analifanya ile nguvu inatoka ndani yake?
Sasa ile ni neema, na ndio maana Mungu anasema kwamba amefanya hivi ili tusaidizane kujenga mwili. Sasa kuna mtu mwingine unaweza ukapewa vyote sasa ukamdharau ambaye hana. Ndio maana Mungu anakupa kidogo ndio ili uweze kufanya kuheshimiana. Kwamba wewe mchungaji lazima umheshimu mponyaji, na mponyaji lazima umheshimu nani? Mchungaji. Wewe mponyaji lazima umheshimu muonaji. Kwa sababu unaweza ukaona lakini ukamdharau ambaye hajaona, lakini ukakosa uwezo wa kuyatoa yale uliyoyaona. Ndio maana anafanya hivyo Mungu kugawa na maana huduma tofauti tofauti ili tuweze kusaidizana na kuheshimiana, kila mmoja amuone mwenzake anafaa.
Pengine sasa Pastor Kefa, kuna wachungaji ambao wao wamesomea uchungaji na walikuwa hata hawajui, maskini hawakuwahi kujua kwamba hawana karama, na mtu anapenda kabisa kwamba yeye anaamini yeye ni mchungaji na anatamani kweli kuona uso wa Mungu, anatamani kweli naye kutenda matendo kama ambayo mchungaji mwenye karama anayatenda, kama vile kuponya, kuombea watu wakaponya, yani kuwafungua wale waliofungwa. Sasa unawaambiaje watu kama hawa na hawana karama, na wanasaidikaje sasa watu kama hawa hasa katika imani hii ya Mfalme Zumaridi?
Wachungaji ambao na maana wana kiu ya kumtumikia Mungu lakini hawana karama, lazima wakubali tu kwamba kwenda kushuka kwa mtumishi Zumaridi, waje washuke chini ya mtumishi Zumaridi awafundishe, watakuwa na karama ndani yao za kwenda kukomboa watu, kama ilivyokuwa kwa Sauli, aliambiwa akashuke kwa mitume. Kama ilivyokuwa kwa Nikodemo, aliambiwa ashuke kwa Yesu. Kama ilivyokuwa kwa Zakayo, aliambiwa ashuke kwa Yesu. Kama ilivyokuwa kwa Naamani, Naamani aliambiwa akajichovye mara 7 katika mto Yordani chini ya mtumishi nani? Elisha. Naamani sio kwamba alikuwa na ukoma wa kibinadamu, na maana hakuwa na ukoma, mikono ni huduma. Na maana Naamani alikuwa ni mtumishi mkubwa sana kama askofu leo, lakini alikuwa na uwezo wa kutoa hata mafua kwa mtu. Kwa hiyo akaambiwa sasa na watumishi wake wa chini aende akashuke chini ya mtumishi Elisha, kwa sababu Elisha alikuwa na huduma aliyoipokea kutoka kwa Elia, na maana akajifunze. Na alipokubali kushuka kwa mtumishi Elisha, Naamani imeandikwa kwamba alitakasika, na maana mikono yake, mikono ni huduma, ilitakasika tayari, akawa na uwezo wa kutenda miujiza, kuponya, akawa na huduma ndani yake. Kuna washauri tu kwamba wachungaji wote wa duniani wote ambao wanaomtumikia Mungu, kama na maana hawajaitwa na Mungu, ndani yao hawana karama, na pia wanahitaji kumtumikia Mungu, waje washuke kwa Zumaridi mwenye neema ya Mungu ndani yake. Nina maana wafundishe zizaliwe karama kwanza ndani yao, ili waweze kwenda kumtumikia Mungu sawa sawa na mapenzi yake. Huo ndio ushauri wangu, mtangazaji Abigail Joseph.
Kumbe bwana mtazamaji, na we mchungaji mwenye kiu ya kumtumikia Mungu, ukiwa una karama yake, inawezekana na haitoanza kwao, hata huko nyuma ilikuwepo, si ndivyo? Kama ulivyotutolea mfano.
Amen.
Basi sawa jamani, mnakaribishwa sana. Namba za simu hizo hapo. Karibuni sana. Unaweza ukamtambua mchungaji wa kweli au mtu mwenye karama kwa kupitia labda mavazi, muonekano wake wa nywele, ama tuseme jinsia.
Jinsia sio kigezo cha kuwa mtumishi wa Mungu, na maana hiyo ni neema ya upendeleo unaotoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kwenye mavazi, na maana inategemeana. Mfano, si kila mtu anayevaa na maana suti na maana ni mtumishi wa Mungu. Ingelikuwa ni hivyo, wote wenye suti sasa wangelikuwa na maana ni watumishi wa Mungu.
Ndio maana kama sasa hivi ina maana kuna mtumishi anaweza na maana akawa amevaa na maana vazi tu la kawaida, pengine hana suti, lakini akawa na uwezo wa kufanyaje, wa kumponya mtu. Kwa hiyo kuvaa suti na maana haimaanishi kwamba umekuwa ni mtumishi wa Mungu. Ingekuwa ni hivyo, watu wengi sana wanavaa suti na tai mitaani, lakini sio watumishi wa Mungu. Hizo sio kigezo cha kukutambulisha au sio nembo utambulisho kwa ni mtumishi wa Mungu.
Amina. Sio wote wanaovaa makoti meupe ni madaktari. Wengine wanauza nyama tu kule buchani.
Au si yeyote aliyevaa nguo nyeupe eti ni traffic. Hapana, kuna mwingine ameamua tu kuvaa nguo nyeupe. Nguo nyeupe hata maisha yote wangelikuwa ni matrafiki. Wangelikuwa ni madaktari.
Amina.
Kila na nguo nyeupe lakini
Kwa hiyo mavazi si kigezo kwamba ili ufike sehemu mkute kabisa, yani kama ni mchungaji amepiga suti kabisa na kwambia
au kutembea na Biblia haimaanishi kwamba umeitwa na Mungu. Ingine hapana. Unaweza ukatembea na Biblia lakini Mungu hakutambui kabisa. Kama alivyokuwa anasema Paulo kwamba amesoma Torati yote lakini Mungu alikuwa mtambui.
mtambue.
Kwa hiyo sio kigezo, mavazi sio kigezo, na ndio maana watu wanasema kwamba unavaa suruali, wewe ni mtumishi gani wa Mungu? Hapana, sio kigezo.
Na nadhani siku nyingine tutapata nafasi nzuri ya kuzungumzia zaidi eneo hilo. Si ndivyo Pastor?
Amina.
Basi sawa, mtazamaji wa ZumaridiNews TV, tukushukuru sana kwa kuwa nasi katika kipindi chetu hiki. Siku ya leo tulipata nafasi nzuri ya kuangalia tofauti ya karama, kipaji na kipawa. Tumeambiwa ni vitu tofauti na namna ambavyo vinafanya kazi. Karama ni huduma ya ambayo anaibeba mtumishi ambaye Mungu amependezwa naye, na yule mtumishi ana uwezo sasa kupitia neno akagawa karama kwa wale waliompokea yeye, si ndivyo? Ndipo wanapozaliwa manabii, ndipo wanapozaliwa wainjilisti, wachungaji na karama nyinginezo. Lakini kuna wachungaji ambao wamekwenda kusomea, tunaambiwa hao hawana karama ya Mungu. Mimi naitwa Abigail Joseph, nikutakia wakati mwema. Asante sana Pastor kwa kuwa nasi na karibu tena wiki ijayo.
Asante sana mtangazaji, nashukuru sana. Amen.
Lakini nyuma ya kamera alikuwepo Daudi Arun, Aruni Mongo pamoja na Abigail Evaristi. Tukutakie wakati mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa ZumaridiNews TV.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.